EWURA huwa tunapanga bei za mafuta na tunazitoa mara moja kwa kila mwezi, na upangaji wa bei basi unazingatia kanuni pamoja na sheria zilizowekwa. Niseme tu sisi kama wadhibiti katika upangaji wa bei za mafuta tunachojihakikishia kwanza ni gharama zile stahiki tu ndizo ambazo zinazotumika katika ukokotoaji wa bei, ikiwemo gharama za ununuzi katika soko la dunia, lakini vile vile gharama za usafirishaji. Ielewe kama sisi nchi tumekuwa ni wa moja kati ya zile nchi ambazo sisi tunanunua mafuta kwenye soko la dunia, hatuna mafuta yetu wenyewe. Kwa hiyo panapotokea changamoto ya mabadiliko ya bei katika soko la dunia, basi na sisi upande wetu huku yanakwenda kutuathiri kutokana na kwamba kuna upandaji katika hilo soko la dunia. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti tunachokifanya kuhakikisha kwamba bei hizi hazipandi kwa kiwango ambacho tunasema ni kikubwa, kuhakikisha kwamba ni gharama stahiki tu ambazo zinazotumika kuleta mafuta hapa nchini, ikiwemo gharama ya ununuzi katika soko la dunia, lakini pamoja na usafiri. Lakini hivi karibuni nadhani zaidi ya mwaka mmoja tumekuwa tumeona kumekuwa na changamoto za upandaji wa hizi bei. Kwa kiasi kikubwa changamoto hii imesababishwa na vita ya Urusi na Ukraine. Nchi ya Urusi, mkae mkijua, ni one of the biggest au ni moja ya nchi kubwa namba 2 katika uzalishaji wa mafuta. Kwa alipowekewa vikwazo vya kiuchumi, maana yake nini? Ulaya yote ambayo ilikuwa inategemea kununua mafuta kutoka Urusi iliacha kununua mafuta Urusi. Kwa hiyo wote tumekuja Mashariki ya Kati ambao wanasema ni Middle East kwa ajili ya kununua mafuta. Kilichotokea hapo maana yake ni kwamba uhitaji umeongezeka mkubwa, lakini uzalishaji ukabakia pale pale. Ndicho kilichopelekea mafuta haya kupanda. Lakini tu niseme sisi kama nchi tumeendelea kuwa na jicho kali la kuhakikisha kwamba ni gharama stahiki na sahihi tu ndizo ambazo zinatumika katika ukokotozi wa bei. Kama sisi wadhibiti tusingekuwa kati hapo, haya mafuta yangeweza kupanda bei hata kufika hata 5,000. Tanzania ndio sisi tuko kwenye bei ya chini kuliko nchi zote za Afrika Mashariki.
Umuhimu wa mafunzo haya ni kuwawezesha waandishi wa habari kuwa na uelewa mkubwa zaidi, kuelewa zaidi majukumu yao watayafanya vipi baada ya kupata elimu zaidi kutoka EWURA. Na huu ni mwanzo. Tunataka waandishi wetu kila wakati wapate mafunzo kama haya, wapate semina kama hizi, ili kila wakati waende na wakati, kila wakati waende na wakati, kwa sababu mambo yanabadilika sana na mambo ni mengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa EWURA kwa kutuandalia hii semina, na kwa kweli tumefaidika mno na tumepata elimu, hazina kubwa. Sasa hivi tuna uwezo wa kuelewa mambo makubwa ya EWURA kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Huko nje kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wananchi, hasa pale wanapoonewa na hizi mamlaka za maji, TANESCO kwa maana ya nishati. Kumekuwa na matatizo makubwa sana, watu wanaletewa bili za ajabu, bili kubwa, lakini wanapoenda kulalamika wanalipa kwa kunung'unika, kwa maana kwamba hawajaridhika na bili, lakini inabidi tu walipe ili wapate ile huduma. Kumbe kuna sehemu ya kupeleka malalamiko yao na kutatuliwa matatizo yao. Kwa hiyo lengo la kuleta ni kwamba waandishi wapate hii elimu na wenyewe waandishi kupitia platform zao za habari waweze kuhabarisha umma ni wapi wanaweza wakafikisha malalamiko yao pale ambapo wasiporidhishwa na huduma zinazotolewa na hizi za mamlaka zetu, hasa maji na TANESCO.